Wana wa Town leo ndo ina premiere for the very first time na ni kipindi kipya ndani ya DStv.
Yes. Yes.
Una lipi la kusema lakini pia la kuambia mashabiki ama wapenzi wa DStv pia?
Kikubwa hii ni mwendelezo wa vitu ambavyo tulisema tunavifanya kwa ajili ya tasnia yetu ya Kitanzania, soko letu, filamu, tamthilia, reality shows ambazo zinaruka ndani ya Maisha Magic Bongo. Tumeweza kuona matukio mbalimbali yanaonekana. Tunaona Jua Kali inaendelea, tunaona Huba inaendelea, tunaona Dhohari, tamthilia mpya iliingia na inafanya vizuri. Siku ya leo tumezindua rasmi kipindi kipya Wana wa Town umesema. Tumeona jinsi ambavyo wameingia, ni wana wa town kweli kweli. Wanaendana na jina ambalo wamelibeba, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kuangalia maisha ya hawa vijana, wanafanya nini kama wasanii, kama models, kama watu ambao wana inspire vijana wetu. Na kikubwa ni kwamba hizi ni burudani kwa ajili ya DStv, wana DStv na wale ambao wanafuatilia Maisha Magic Bongo. Tunaendelea kufungua wigo na kutoa nafasi zaidi kwa ajili ya Watanzania ambao wana vipaji, wana uwezo na wanaweza kufanya kazi nzuri ambazo zikionekana ndani ya DStv, Maisha Magic Bongo, basi watu wengi watakuwa wanapenda kuona na kufuatilia.
Pengine mtu anaweza samani, watu wanaweza wanajiuliza labda Wana wa Town ni watu kama wakina Kalisa, Whozu, ama itakuwa ni episode ambazo pia zinaendelea kwa mastaa wengine tofauti tofauti.
Hiyo ndio kazi yetu kubwa sana ambayo tunaifanya. Yeah. Nilipoanza nilikuwa naelezea Wana wa Town na inahusikaje na Maisha Magic Bongo na DStv. Nimesema ni mwendelezo wa ule uwekezaji ambao DStv tunafanya kwa ajili ya tasnia ya filamu ya Tanzania na sanaa yetu. Wana wa Town ina producer na directors wake. Niko na KWISA, hivi ni Thomas Thompson.
Yeah, Thompson.
Ni Thompson kwa jina ambalo naamini alilobatizwa nalo.
Yes.
Anafanya kazi nzuri, yuko kwenye ICU ambao wengi mnamfuatilia ndani ya Maisha Magic Bongo siku ya Ijumaa saa 1 usiku. Lakini KWISA amepewa kazi nyingine, yeye ndiye ambaye anazalisha hiki kipindi. Kuongelea pati ambayo umeniuliza, naomba nimruhusu KWISA.
Okay.
Wana wa Town hao ambao tumemwona Kalisa hapa, tumemwona Whozu, tumemwona Brown, lakini kuna Fred VUNJA BEI ambaye anawakilishwa na vitu vingine kama hivyo. Je, ni hawa hawa na maana gani? Nini watu wategemee? Tutaona vitu gani? Nadhani yeye ana nafasi nzuri ya kuiongelea zaidi, then mimi nitarudi.
Okay, Kamanda, kabla hujajibu swali letu, kwanza tuanzie the whole idea ya kupata kitu kama hiki na ilikuwaje kwanza kuwa connect watu ambao pia unajua wasanii very complicated, aje location mshuti sio na nini, ituambie kuhusiana na hiyo.
Okay. Kwanza nianze kwa kuwashukuru mabosi zangu DStv, bosi wangu Shumbana.
Yeah.
Shumbana ni mlezi kwa kuja hapa usiku huu kwa ajili ya kushuhudia hili jambo nje na masuala ya kikazi, lakini ni love ya kutosha kwa vipaji ambavyo tumebarikiwa navyo. So Wana wa Town kama Wana wa Town, tangia inaanza kuundwa ilikuwa ni jopo la DStv pamoja na upande wetu sisi kama ma production company kushauriana, kuangalia ni watu gani ambao wangeweza kufaa. Of course majina mengi yalikuwa suggested, lakini pia tunaangalia okay, ule ushawishi, tunaangalia ni mtu gani ambaye labda amefanya mabadiliko kwa vijana wenzie na kadhalika kupitia tasnia yake. Kwa hiyo kwa kuanzia tu tukaamua kuanza na watu kama Fred VUNJA BEI ambao tunaamini wote tumeona tangia alipoanza kama mfanyabiashara mdogo mpaka sasa hivi ni billionaire. Umeona, tumeangalia mtu kama Kalisa ni yupo kwenye modeling industry muda mrefu, ame empower vijana wenzake. Watu kama Brown, Country Boy ni msanii pia ambaye ameanza from scratch, lakini tumeona kabisa juzi amesherehekea miaka 13. Whozu pia hivyo hivyo tulimuona tangia ameanza kwenye humble beginning. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, katika wale wengi maybe hawa tukianza nao basi Wana wa Town inaweza ikaanza na tija kubwa. Yes, so hivyo ndo ambavyo tulivyopata. Kwa hiyo DStv wakaona ni sahihi, na mimi kama producer katika kushauriana nikaona yes, hii package ya kwanza itakuwa sio mbaya.
Okay. Kwa hiyo tuende ina mwendelezo wa baadhi ya wengine.
Yeah. Absolutely, na mwendelezo kama alivyosema bosi wangu Shumbana kwamba DStv wao moja kati ya kauli mbiu zao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakuza vijana katika tasnia tofauti ikiwemo na filamu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu, tutazidi kuwaona wana wa town wengine wengi. So nadhani pia ni nafasi ya mastaa wengi huko nje kuangalia kwamba okay, ili embe dodo likikudondokea basi usiliache hapo hapo, unalinyakua, kwa sababu hawa wenyewe tu kuwepo kwenye hii nafasi, mara kwanza walidhani kwamba it's impossible, lakini ile kufilm maisha yao na nini ilikuwa hectic, lakini ilikuwa fun sana, kama unaona walivyoingia. Yani unaona, yani kuna namna, yani wana uhakika na kitu ambacho wanaenda kuwapa Watanzania kukiangalia. Yeah.
Ugumu ulikuwaje?
Ugumu. Ugumu ni mkubwa sana. Mwanzoni mabosi zangu wakati wananipa hii kazi wakaniambia sasa itakuwaje? Wewe hawa hawa ndo unawadoboa kwenye umbea.
Sababu kwenye Maisha Magic Bongo pia nipo kwenye ICU kama Kamanda Mzee Mkavu. Alafu sasa hivi sasa wanakufungulia milango kwenye maisha yao halisi. Nikamwambia sasa kitakachofanyika ni kwamba mimi nitaweza kujigawanya katika uprofessional tu. Mambo ya Wana wa Town ni Wana wa Town. Ikija mambo ya ICU ni umbea ambao nimeupata huko, sio vitu ambavyo niliviona kwenye Wana wa Town. Ugumu ni mwingine ni sana sana tu, of course unajua unapoanza kushoot maisha ya mtu kuna vitu vingine yani kiukweli wanakuwa hilo bwana hapana hapana. Nadhani nakumbuka Whozu alitukatalia kabisa tusishoot chumbani kwake. Yaani mnataka Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima ione kwamba yani mimi nalala wapi? Kaambia Whozu we. Sasa ile tu anavyotukatalia tayari ndo uhalisia wa mastaa. Kwa vitu kama hivyo tutaviona, vitu kama magombano yao na wapenzi wao, wa familia zao, wengine wao wana nidhamu sana, tusiwaone na matatu na nini. Kalisa kwa mama yake yani anakuwa kama vile mtu mwingine yoyote ambaye anaswali swala tano. Umeona, tutamwona mamake Kalisa, tutamwona kaka yake, tutaona upande wa Country Boy anaonekana gangster sana, lakini kwa bi mkubwa wake yani mpole vibaya mno. So tutaona drama nyingi, tutaona wakiwa katika changamoto tofauti tofauti, furaha tofauti tofauti, bata nini hivyo.
Okay. Kwa sijajua labda show itakuwa inaonekana siku gani na muda gani?
Okay, show ni Jumapili saa 4 na
Yes. Marudio ni siku, okay, naomba niishike hiyo.
yes kabisa.
So kwa wale ambao wanatufuatilia, Wana wa Town imeanza rasmi leo. Ni tarehe 4 mwezi wa pili na ndo tumeizindua rasmi. Inapatikana kila siku za Jumapili saa 4 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo. Inapatikana ndani ya DStv Bomba kwa shilingi 24,000 tu. Lakini show hii ina marudio ambayo ni siku ya Jumanne saa 4:30 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo. Hiyo ndo Wana wa Town. Lakini naomba niwakumbushe DStv mambo yetu ni mengi sana. Juzi tumezindua kampeni yetu ya Panda Tukupandishe. Kwa yule ambaye yuko kwenye kifurushi poa sasa hivi kuangalia Wana wa Town anaweza apande kwenda Bomba. Kwa hiyo poa ni shilingi 10,000, panda kwenda Bomba shilingi 24,000. Tunakupeleka kwenda Shangwe ambayo ungelipia shilingi 34,000, utaipata kwa 24. Humo ndani utaona mambo mengi sana ikiwemo Wana wa Town ambayo imezinduliwa leo. Lakini kingine kikubwa, kesho siku ya Jumatatu tunazindua tamthilia nyingine inaitwa Nuru. Na yenyewe itakuwa inaruka kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya Maisha Magic Bongo saa 4 usiku. Kwa hiyo nilisema pale awali, ndani ya DStv kazi yetu kubwa kwa sanaa ya Tanzania ni kuwekeza, kusaidia wasanii wetu waweze kusonga mbele zaidi, kuwapa platform ambayo inawawezesha kuonyesha vipaji vyao, kuwawezesha kuwapa mchango ambao ni financial support. Mpaka leo tunaangalia Wana wa Town, kesho tutaangalia Nuru. Hizi ni kazi mpya kabisa ndani ya DStv Maisha Magic Bongo.
Sawa.
Asanteni.
Asanteni sana.
Jamani, nawashukuru pia.